Kama iko sawa au haiko sawa. Kwa hivyo kuhakiki ni sawa na kuchambua ama kuchanganua kazi, uone kama ni sawa ama si sawa, uone udhaifu ni upi na ubora ni upi. Kwa hivyo unaposoma kazi nyingi, angalia zile ambazo unahisi ungependa kuhakiki na ufanye hivyo. Cha tatu, ili uwe mtunzi bora, unastahili uongozwe na falsafa fulani. Ongozwa na falsafa fulani. Falsafa ni sawa na funzo ama maadili fulani ambayo unataka kuyachimuza. Kwa mfano, watunzi kama yule marehemu Profesa Ken Walibora, unaweza sema aliongozwa na falsafa ya utu ama uadilifu katika jamii, sawa na Shaban Robert ambaye aliongozwa na falsafa ya maadili. Ongozwa na falsafa fulani. Euphrates Kizilahadi anaongozwa na falsafa ya watu wanahisije kuhusu uwepo wa Mungu. Yaani anapoandika watu kulingana na mateso yao wanahisi vipi, kama Mungu amewaacha ama Mungu yupo na mambo kama hayo. Clara Momanyi aliandika Tumaini na Mtoto na kazi nyinginezo, anaongozwa na falsafa ya usawa katika jamii, kwamba wanaume na wanawake wawe sawa. Kwa hivyo lazima uongozwe na kitu fulani ambacho unahisi kwamba unakithamini katika maisha na itakuwa vizuri. Cha nne, andika mawazo yako chini. Andika mawazo yako chini. Labda nisemeje, punde punde kwa punde. Andika mawazo yako chini punde kwa punde, punde kwa punde, au papo kwa papo, au moja kwa moja, yote ni sawa. Yaani usiwahi kuwa na mawazo ya kuandika kisha useme eti wacha nifike jioni ama wacha nilale kidogo nitaandika baadaye. Utasahau ama utakapoamka utaandika jinsi ulivyoandika. Kwa hivyo andika mawazo yako chini punde kwa punde. Yaani hakikisha unatembea na kitu kama kalamu na kijitabu ama karatasi, ama una sehemu fulani kwenye simu yako ama kwenye kipakatalishi ambapo ukijiwa na wazo fulani unaweza ukaandika ili usisahau, kwa sababu mawazo ya mwandishi huja wakati ambao haujulikani. Wakati wowote tu yule unaweza ukajiwa na mawazo ya kuandika kitu, na hayo mawazo hayadumu, yanaweza yakapotea wakati wowote. Kwa hivyo unapojiwa na mawazo, yaandike chini, yaandike chini. Tano, karibu namalizia, tumia muda wazi. Tumia muda wazi kuandika. Tumia muda wazi kuandika. Asante sana hata kama umeninyima. Tumia muda wazi kuandika. Kwa hivyo tumia muda ambao ni wazi, na maana kwamba free time huwezi ukaandika wakati sijui una shughuli nyingi nini nini. Lazima utafute muda fulani mrefu mzuri tu uweze kuandika. Kwa hivyo uandishi sio kitu ambacho unaweza ukaandika na dakika 5, sijui dakika hii unafaa ukuwe wapi, sijui unafaa uende wapi. Lazima uwe na muda fulani ambao uko wazi, uko huru kuandika. Kwa sisi wanachuo, wakati mwingi muda huo ni wakati muhula ama semia inataka kuanza, sababu mambo wakati huo si mengi sana. Wakati huo unaweza kuandika. Na wakati mambo ni mengi unaweza ukapata taabu nyingi sana kuweza kutaka kuandika. Sita ni nini? Sita ni ndefu kidogo. Inasema andika kwa ajili ya kuchipua fikra, falsafa au ukweli fulani. Andika kwa ajili ya kuchipua au kuchimuza. Andika kwa ajili ya kuchipua au kuchimuza fikra, falsafa au ukweli fulani. Yaani andika kwa sababu unataka kuonyesha watu kitu fulani, labda kuonyesha watu madhara ya kitu fulani, au umuhimu wa kuwa na utu, ama umuhimu wa kuwa mkweli. Yaani Andika kwa ajili ya kuchipua fikra, falsafa au ukweli fulani. Usiandike kwa ajili ya tonge. Tonge inamaanisha wewe unataka kulipwa. Uandishi sio biashara. Usiwahi kuandika kwa ajili ya tonge. Utapotea ama utaumia sana. Iwapo unataka tonge, si ndio mwenyewe? Iwapo unataka tonge, wewe enda fanya biashara nyinginezo. Enda fanya biashara mbalimbali, utapata tonge kubwa sana. Lakini ukiandika kwa ajili ya tonge au kwa ajili ya umaarufu, wewe unataka uandike ili uwe maarufu, utateseka sana. Utakuwa umegonga ndipo. Andika kwa ajili ya kuchimuza fikra ama kwa ajili ya kuonyesha ukweli fulani ambao unadhihirika katika jamii ama katika mazingira yanayotuzunguka. Iwapo tonge litakuja, basi iwe haikuwa lengo lako. Wewe tonge limekuja kwa sababu labda umefanya kazi nzuri. Iwapo umaarufu utakuja, wacha uje, lakini sio lengo lako. Lengo lako wewe ni kuchimuza fikra na ukweli, falsafa fulani. Uliza.
Tunataka kusema hakuna uandishi biashara, hakuna uandishi biashara.
Uandishi biashara katika dunia ya sasa upo, kuna watu wanaandika kwa sababu ya biashara, lakini kazi zao huwezi kulinganisha na mtu ambaye anaandika kwa ajili ya kuchimuza fikra inayoifaa jamii. Huwezi kulinganisha. Jiru, una swali? Ama unataka kuongezea kitu? Ongezea.
Kulingana na shirika la uchapishaji, unasema mwandishi analipwa 15% ya royalties kitabu kikishauzwa, na lazima ndiposa wanasema ukianza kuandika uandike vitu vingi, ndiposa mfano kama umechapisha na shirika fulani, shirika fulani, like hiyo percentage ya royalties inatofautiana kulingana na shirika. Unapata mfano kama unavyoona Ken Walibora alikuwa ameandika vitabu vingi, alafu anakupa royalties kama miaka 3 hivi ama 4. Sasa unapata anategemea royalties kutoka Moraa na amengoja zingine kutoka Oxford hivi, sababu amediverse, ameandika kazi nyingi si kwa wakati mmoja hasa, lakini ni kama wakati mmoja. Alafu nadhani hiyo hoja ya kuchipuza fikra na kuchimuza fikra ni kama kidogo inaoana na mambo ya falsafa. Manake nikitaja fikra ambazo zitakuwa zinakujia akilini, zitakuwa zinategemea na ile falsafa ambayo nilikuwa naifikiria. Nadhani.
Naam, zinaona ni ukweli. Lakini yote ni sawa. Asante kwa mchango huo. Hoja ya ngapi? Hoja ya saba. Hoja ya saba ni alikuwa akizungumzia kuchapisha kwamba sijui kuna tofauti kati ya mirabaha kutokana na mchapishaji mwingine na mwingine. Mirabaha ni royalties, yale malipo ambayo mwandishi anapata yanatofautiana. Kwa hivyo hoja yangu ya saba ya namna ya kuwa mtunzi bora ni kuwa na subira ya kuchapisha. Kuwa na subira. Kuwa na subira ya kuchapisha. Usiwe na haraka kwa sababu unaweza ukaharibu kazi. Pia hii inaoana na ajili yako ama sababu yako ya kuandika. Kuwa na subira ya kuchapisha kwa sababu siku hizi masuala ya uchapishaji ni marefu sana, yanaweza yakachukua muda. Kwa hivyo wewe usiwe na pupa ya kuchapisha. Hifadhi kazi zako. Iwapo unaandika miswada unapata iko kamili, umeihakiki vizuri, wakati mwingi ni vizuri uhifadhi ama upendekeze uchapishaji kwa njia ya taratibu. Usiwe na pupa ya kuchapisha. Unapokuwa na pupa huenda ikakutokea puani. Kwa hivyo andika miswada, hifadhi. Andika mswada, hifadhi. Hakikisha uko sawa. Yaani usiache kuhakiki mswada iwe sawa. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukahifadhi mswada kisha baadaye ukapata kwamba wazo limebadilika, ukaboresha zaidi ule mswada. Sasa ungekuwa na haraka ya kuchapisha, ungechapisha mswada ambao labda haufai sana. Kwa hivyo kuwa na subra ya kuchapisha. Hifadhi miswada mingi kadri uwezavyo. Kama wewe ni mwandishi, andika sana, lakini naweza kusema usichapishe sana. Andika sana, yani miswada yako ikae tu. Ikiwa unataka kuwa mwandishi bora. Kuna watu ambao unaweza kudhani kwamba Andika mswada mmoja unataka uchapishe tayari, itakuwa vigumu sana. Inawezekana, lakini kwanza hiyo kazi si nzuri. Mswada wa kwanza lazima iwe na dosari. Mwenyewe utakapo hifadhi huo mswada kisha ukuje uiangalie baadaye, utapata kwamba labda kuna kitu ambacho unafaa kudondosha na kuongeza. Ndio maana umuhimu wa kuhifadhi miswada, yani andika tu, lakini tafuta sehemu fulani kwenye kipakatalishi chako ama kwenye simu yako, tengeneza folder fulani ambayo unajua hautapoteza miswada yako na uyahifadhi pale. Alafu muda mwafaka, Mungu akijalia, unachapisha tu. Utapata labda kuna tangazo sehemu fulani, ama kuna mtu ama mhariri ambaye alisoma kazi yako akapendezwa, akasema sasa ningependa kazi yako itokee, ama ukapata ushawishi fulani wakati fulani ndio ukaweza kuchapisha. Kwa hivyo hiyo ndio hoja ya saba. Na hoja ya mwisho ni hoja ipi? Mwenyewe hoja ya mwisho ni ipi? Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Ati mswada wako umekataliwa, unataka kukata tamaa. Ken Walibora alipoandika hadithi yake, moja kati ya riwaya bora zaidi zilizowahi kuchapishwa, Siku Njema, huo mswada umekataliwa mara nyingi sana, kwa sababu alikuwa ameandika, unajua wakati ule hatukuwa na teknolojia ya vipakatalishi na kadhalika. Alikuwa ametumia makaratasi foolscaps, ameandika mambo mengi sana na hati yake haikuwa nzuri sana. Kwa hivyo unapopeleka kwenye mchapishaji asome hiyo kazi, ikawa ni taabu sana. Watu wanaona huyu anasumbua nini, na yeye anajua moyoni mwake anajua hii kazi ni nzuri. Sasa siku ilipopenya ilipitia kwa mikono ya anaitwa Senkoro, mwanafasihi anayejiita Senkoro. Wale ambao wanasoma masuala ya fasihi wamemsikia sana. Ndiye akakuwa wa kwanza kuamua kuisoma hiyo kazi na akasema kwamba hiyo kazi inastahili kuchapishwa, na kwa sababu alikuwa na muamala mwema na shirika la uchapishaji, ndio kazi hiyo ikatoka, alafu baadaye ndio tukajua kwamba kazi yenyewe ni nzuri. Kwa hivyo usiwe mwepesi wa kukata tamaa unapokuwa na unaandika miswada yako. Unapokata tamaa, basi wewe unaishia hapo. Kwa hivyo nadhani hiyo ndio ilikuwa mada yetu ya leo, namna ya kuwa mtunzi bora. Kwa hivyo tujitahidi, kama una miswada tunga, alafu tuchapishe. Nimekuwa kwa madaktari pale leo, wamesema kwamba wangependa waungane na wanachama wa CHAKIMA waweze kuchapisha angalau madiwani kadhaa. Kwa hivyo tuchapishe, na ukumbuke wale ni watu ambao labda wanajiweza kwa namna fulani, wanaweza wakaamua, kwa sababu tumewashirikisha gharama zote ambazo labda zitahitajika watatumia wao ama watajukumika wao. Kwa hivyo tuchapishe. Kuna wahariri hapa wengi tu, kuna Kaketi pale na wengine. Hakikisha unatuma pale mswada kama ni hadithi fupi, tuangalie angalie tuone kama iko sawa, alafu tuchapishe. Lakini kumbuka hoja hizi, usiwe na haraka ya kuchapisha. Unaporejeshewa mswada kwamba ni mbovu, kubali na urekebishe bila kukata tamaa, bila kuogopa. Mimi hadithi yangu ya kwanza niliyochapisha iko humu, inaitwa Ubinadamu Kitu Gani. Nilirejeshewa mara kama 5 hivi, nikiambiwa boresha, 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 boresha. Kwa hivyo nikazidi kuboresha, kwa sababu sikuwa na haja ya kukata tamaa, kwa sababu najua uandishi ni safari, nilikuwa najua. Kwa hivyo utarudishiwa kazi mara nyingi. Iwapo kwanza wewe kama wewe ni chipukizi, utarudishiwa kazi mara nyingi sana na wahariri na wachapishaji. Kwa hivyo usikate tamaa, rekebisha inavyostahili. Wakati mwingine wewe mwenyewe utakamilisha hadithi, umeandika, umekamilisha, lakini unapoisoma wewe mwenyewe unakataa maoni yako mwenyewe, unasema kwamba hii haifai, unatoa, unadondosha na mambo kama hayo. Lakini usiache kuandika, tafuta muda wazi wa kuandika. Wakati watu wanapoteza muda labda ni Krismasi na kadhalika, tafuta siku zako kadhaa, useme hizi siku mimi nitaandika mawazo haya mpaka yaishi, ndio niendelee na labda na sherehe na mambo kama hayo, alafu itakuwa vizuri. Kwa hivyo wale ambao wako hapa na mna ari ya kuandika, mimi nawasihi tufuatilie hizi hoja alafu tuandike, na yote ni majaliwa ya Mungu. Na usisahau hoja ya kwanza, soma kazi nyingi.
Anza na kazi ambazo wenzako wameandika. Kwa hivyo hakikisha unajitwalia kazi kama hizi ili uweze kuwa bora. Kwa hivyo niko hapa, unaweza ukasema nami. Kuna baadhi ya waandishi hapa, kuna Munyao anaweza akakupa ushauri, kuna Abutu pale na wengine kadha wa kadha ambao wameandika hapo. Unaweza ukasoma hizo kazi fupi fupi ukajua udhaifu wao ni upi, ubora wao ni upi, wewe utaboreshaje kazi yako, na itakuwa vizuri. Ningependa kumalizia hapo hiyo hoja. Wale walionakili ni